Waziri wa Sheria na Katiba Dr. Harrison Mwakyembe amesema mchakato wa uundwaji wa mahakama ya mafisadi na wala rushwa unakaribia kukamilika, huku mfumo wa mahakama hizo ukiundwa ndani ya mahakama zilizopo ili kuhakikisha unatekeleza majukumu yake bila kuingiliwa. Hamisi Suleiman anaarifu zaidi.
Akizungumza na waandishi wa habari baada ya kukutana na mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi Jaji mstaafu Damian Lubuva alipotembelea wizara hiyo na kutoa ushauri jinsi ya uundwaji wa chombo hicho pamoja na maadili dhidi ya watumishi wa mahakama, amesema bado wananchi wengi wana imani na mahakama, hivyo ni jukumu la mahakama katika kusimamia haki katika utoaji wa hukumu dhidi ya watuhumiwa. Kwa upande wake, jaji mstaafu Lubuva amesema mahakama ni chombo kinachotakiwa kuaminiwa na wananchi wote, lakini chombo hicho kinaweza kisiaminike pindi kinapopindisha au kutoa hukumu batili.
Hii nchi ni nchi inayofuata utawala wa sheria. Uwezo kusema tu kwamba wewe kuanzia leo ondoka nani, wanasimamishwa. Na ukimsikia vizuri Mheshimiwa Rais, kumsikia vizuri Mheshimiwa Waziri Mkuu, ikitokea hatua kuna mchakato wa uchunguzi unaenda sasa kuthibitisha kama hakuna tatizo, si unarejea unaendelea. Lakini kama kuna tatizo tunachukua hatua zaidi, uishie tu pale, itabidi uishie mahakamani. Sasa
Ni muhimu kabisa wananchi kuwa na imani na chombo chao cha mahakama kama alivyosema waziri, na hilo lisipofanyika wananchi wanapoteza imani na mahakama. Kwa hiyo nilikuwa namwambia tunapo tarajia kuanzisha mfumo au utaratibu wa kushughulika na kesi za rushwa, lakini tuwe waangalifu tusianzishe chombo kingine nje ya mfumo uliomo wa mahakama.
Aidha, Waziri Mwakyembe amesema mkakati maalum umeandaliwa dhidi ya ubambikiaji kesi wananchi, ambapo baada ya kutembelea mahabusu na jela amegundua wananchi wengi wamefungwa au kuwekwa mahabusu kwa kubambikiwa kesi, huku watumishi wa mahakama kuandaliwa mpango maalum wa kuwadhibiti kimaadili dhidi ya vitendo vya ukiukwaji wa maadili na rushwa.
Na hizi changamoto sisi tumejifunza kutokana na kutembelea magereza, kuongea na wafungwa na mahabusu, ambapo tumebaini kwamba tatizo kubwa linalopata nchini sasa hivi ni wananchi kubambikiziwa makosa ambao hawajafanya. Na hatuwezi kuficha haya kwa sababu yanatokea wananchi, na lazima tupate usuluhishi. Mtu amekamatwa kwa kuchomoa mifuko watu, baada ya siku pia ana kesi ya kutumia ujambazi kutumia silaha. Kwa hiyo tunajaza magereza watu wengi ambao hawawezi kupata hata ukawaombea bei au dhamana.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.